Praise the name of the Lord. Watoto endeni mwekewe maji. Nitaiteremsha tu ikae vizuri, ilikuwa najafanya majaribio. Nataka tu pia sema Bwana Yesu, restore my spirit in the name of Jesus. Nataka tusome kwenye kitabu cha Isaiah 3 verse number 18. Hiyo ndio kichwa cha neno, restore my spirit, says the Lord. Tikutaya sietwa ya mwanangu watumi wana hatuneo. Isaiah 3:18. Twende.
Inasema hivi: siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao,
Twende. Siku ya Bwana atawaondolea uzuri wa shunga zao
na kaya zao.
na kaya zao.
19.
Twende.
Na pete za masikio
Na pete za masikio, sio ni earrings. Twende.
na vikuku
Na mikufu
na taji zao.
na taji zao.
20. Na dusumali
Twende. Na misumari
na mafurungu na vitambi
na mafurungu, vitambi zitaondolewa, kuna kunona,
na vibweta vya marashi
vipweta za marashi, marashi yataenda.
na matalasimu.
Sasa matalasimu tutasoma na Kizungu tujue, twende.
21. Na pete
Na pete itaenda.
na azama.
Sasa tutasoma kwa Kiswahili tuone.
22. Na mavazi ya sikukuu
Na ile mavazi ya Christmas.
na tibwani na shali na vifuko.
Na shali na vifuko, twende.
23. Na vioo vidogo
Vioo vidogo
na kitani nzuri
na kitani kizuri, vilemba vitaenda, utashi utaenda.
na vilemba na utaji. 24.
Twende.
Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri
Sasa badala ya manukato mazuri
utakuwa uvundo,
utakuwa ni uvundo,
na badala ya mishipi
badala ya mishipi,
kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau.
badala ya nywele zilizoshukwa, Yaani badala ya nywele ya kushuka kipara, si ndio? Upaa, twende. Kolo unasoma pole pole, unaenda tu taratibu.
Wacha nirudie 24. Inasema hivi: hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri
Rudia. Twende. Badala ya manukato mazuri utakuwa uvundo,
utakuwa uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya
badala ya mishipi kamba. Ushaona mtu amefunga kamba? Haleluya.
Amen.
Badala ya nini? Ya mshipi. Twende.
Na badala ya nywele zilizosukwa vizuri
Badala ya nywele iliyosukwa vizuri unapewa upara.
upaa, na si mimi, na badala ya kisabau
Sema si mimi. Twende. Badala ya kizabau, mtatosomea kwa Kizungu,
mavazi ya kigunia
mavazi ya gunia kurarukiwa
na kutiwa alama mwilini
na kutiwa alama mwilini
kwa moto badala ya uzuri.
kwa moto badala ya uzuri.
Uzuri.
Twende.
25. Watu wako waume wataanguka kwa upanga.
Sasa vijana wako waume ni nguvu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Waume ni nguvu. Twende.
Na mashujaa wako vitani.
Mashujaa wako vitani. Twende.
26. Na malango yake yatalia
Malango yake yatalia na kuomboleza,
na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa,
naye atakuwa ukiwa, atakaa chini.
atakaa chini.
Fika hapo. Soma kwa Kizungu, yule ako na Kizungu. Soma Mandela.
In that day the Lord will take away the finery of the anklets,
Twende.
the headbands and the crescents, the pendants, the bracelets and the scarves,
Zote zitaondolewa, the bracelet.
the headdresses, the armlets, the The perfume boxes and
Twende. The perfume boxes ndio pale watu hunuka nini? Uvundo. Twende.
the signet rings and nose rings, the facelocks robes, the mantles, the cloaks and the handbags, the mirrors, the linen garments, the turbans and the veils.
Ehe. Twende. Ehe. Zote zitaondolewa.
Instead of perfume, there
Sasa instead of perfume
will be rottenness,
kutakuwa na rottenness.
and instead of a belt,
So kwanza weka koma kidogo ndugu yangu.
okay. Instead of perfume, sawa.
Koma kidogo tu. Kwanza turudi hapo kwa marashi. Haleluya. Mnaona hapo kwa marashi? Mimi si polisi yangi sababu ya nisifungane huku. Haleluya. Lakini yote ambaye atakwambia marashi ni mabaya. Si kuna walimu wanasemanga vitu kama hizo za urembo wa wanawake, funika nini nywele, fanya nini ingine, mnajua marashi isifanye nini. Hii inaitwa earrings, hii na ingine necklace. Wanataka uende pale ukikaa. Hallelujah. Sasa hao ni ladies, okay? Sasa kama ni mabaya, kwa nini anaondolewa? Praise the name of the Lord. Maana ni kunyang'anywa, anafanya nini? Wananyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kunyang'anywa, ni kuondolewa, sinaondolewa kwao. Sasa Satan hana kitu ambacho alikuja nacho. Kile ambacho huwa anafanya ni mwizi, mnyang'anyi na muuaji. Si ni sawa? Alikuja kuiba, kuua na kuangamiza. Sasa yeye hutumia mno kile ambacho aliona, kama ni neno kama hili ndilo analotumia. So wakati nimesoma hii maneno, sababu yeye atayaangalia na ataenda nayo in the lives of the children of God. Hallelujah. Na ataenda usiku wa manane ama saa ile ambao ameichagua mwenyewe, akienda kuinua madhabahu zake kinyume na watu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Nimefanya deliverance for almost 19 years. Nimeona I can play them, lakini za wale walinitoroka. Nitanunua inaitwaje? Ile inaitwa projector. Tutainunua. Kuna watu walitoroka tuliwafungua. Hao ndio tutatumianga kama example. In the name of now. Tunasikia ya kwamba nimemnyang'anya maisha. Nilimnyang'anya mali yake. Huyo hawezi enda mbali. Nini walichofanya? Walienda wakatwaa maisha yake. Walienda wakatwaa spirit yake. Hizi vitu ambavyo tumetaja wapi? Marashi itaenda, badala ya nywele inakuwa kipara. Tena zangu naomba Mungu atujalie 2026 tuwe watu wa kushuka. Dada, wadada zangu, praise the name of the Lord. Mandela, ama unaonaje? Hallelujah. Hata kama washuki nywele zao zikae hii ya nani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. My sister, next year ni kushuka. Wanaambiwa kwa badala.
Wapewe upara kwa nini? Ni wanawake, sio sisi. Bali nywele ya mwanamke ni utukufu. It is our glory. So wakati ambapo unanyoa nywele kama mwanamke, inamaanisha utukufu wako. Mbia jirani umeenda, kama uko na yeye. Niambilie huyo dada kwa karibu. Njoroge. Emmanuel amwamini mwanafunzi wake. Praise the name of the Lord. Hallelujah, wadada wanyoaji. Wadada wanyoaji, Bwana Yesu asifiwe. Wadada mnaofikiria kunyoa, Bwana Yesu asifiwe. Geukia dada mwambie ni utukufu unaenda. Hujamwambia, ambia dada mahali. Mwambie ni utukufu unaenda. Castro, ambie huyo dada na mwambie huyo mwingine. Haleluya kanisa. Bali ni udhamana wao, ni utukufu wao wamepewa. So kama ni aibu watapewa kipara. Nani aliona mwanamke mwenye kipara? Si ni ngumu sana. Ukiona mdada akienda kunyoa kitambo anywe, kama alikuwa na pesa ya kushuka na sasa anaenda kunyoa, kuna roho imeongea na yeye. Poleni, siyasema ni wewe, lakini wacha tu wacheni niwasaidie dada zangu. Haleluya. Purity, wacheni niwasaidie. Si ni kweli dadangu? Wacheni niwasaidie Mary. Kuna spirit kuwa inaongelesha huyo mtu na inampatia sababu nyingi za kufanya nini? Za kunyoa. Nani anajua Bianca Belair? Bianca Belair ni wangapi wanamjua? Hata mama ni wame unua. Emmanuel hujui Bianca? Hujui Bianca? Ulisikia jina? Elisha unajua Bianca? Si tunueni mikono wale tunajua Bianca. Wale wa wrestling. Now, Bianca Belair nywele yake iko kiwango gani? Siko huko chini. Hata sometimes anaitumianga kama silaha. Haleluya. Na ana wrestle nayo. Na kwanza anaichezea. So, mimi naangalianga. Wewe unaangalianga. Anaichezea kwanza, hiyo ndio signature yake. Bali ni utukufu wa mwanamke nywele. Praise the name of the Lord. So hapa wakinyang'anywa, already wananyang'anywa utukufu wao, hatima yao inaenda, maisha yao inawekwa limits. Kuna anga ambazo hawatafika. Anyway, dada zangu, sema Bwana Yesu, ninakuomba, omba kutoka moyoni, ninakuomba nipe utajiri, nipe mali kwa jina la Yesu, ya kwamba licha ya kutengenezwa nywele, hata niwe na saluni yangu. Sema niwe na saluni yangu. Sema kwa sauti, niwe na saluni yangu ya kwenda kutengenezwa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo ilikuwa by the way. Hallelujah. Sasa soma hizo vitu ambazo wanasema wataenda nazo. Badala ya
Instead of perfume, there will be rottenness.
perfume kuna kwa rottenness. Sasa hao huenda usiku na kucommand kwa wateule, na wanawapatia maisha magumu wakiwa katika zile madhabahu.
Mtumba ambayo imetumika inaenda kuwa mtumba. Unakapata? Hello? Nimeenda nimenunua nguo ya mtumba, si ni sawa? Baada ya kununua nguo mtumba natumia, zinakuanga nzuri. Inafika mahali sasa hata mimi imenichosha. Sasa napeana. Haleluya. Yule mtu ambaye unapea, number one, umeweka macho ukaona nikimpelekea hii nguo atafanya nini? Wachana zile za wachana ile ulienda ukapima. Praise the name of the Lord. Maana niko na suti ambazo nilipima, baada ya kupewa hii mwili nikaziweka. Nimepeana suti karibu tatu, zile ambazo singeweza kuvaa, na hata niko na ingine sijui itaingia nani hapa. Haleluya. Hiyo at least nimeivaa mara mbili tatu, nyakati zile za corona kabla ifike nipate hii mwili. Haleluya. So siko pale tu, zimekaa tu hapo, nikaanza kuona zitaseekea wapi hapa, maana sioni kama nitapungua. Vile nimefanya mahesabu yangu sioni. Haleluya. Maana Elisa, maana kama nikufunga nimefunga. Nimefunga kama nikufunga. So vile napiga hesabu sioni kupungua, iko karibu. So heri nipeane, si niondokee. Haleluya. So anaenda pale, Bwana kugeuzia. Bado anaona hatima yako. Now the painest part of it, that is the painest part, kama hii ni kisungu sanifu, ni kwamba before watoe haya manukato, praise the name of the Lord, before wafanye hizi vitu zote, wao wana change your spirit na wanaipatia jina. Hallelujah. Wana change your spirit, unaitwa hiyo jina yako unaitwa. Lakini katika ulimwengu wa kiroho wakibadilisha, wanakupatia jina ambayo linalingana na ile maisha wanataka kukusukumia. Haleluya. Kabla nipate hii mwili, haleluya kanisa, kwa ule Mungu alileta ndio nikombolewe. Walikuwa wananiita KGB. KGB. So hata si 1GB. Kakiitwa KGB inakuwa ni haleluya. That was the name. KGB. Hakika nilikuwa KGB. Praise the name of the Lord. Tena uliniona siku zile. Haleluya. Maisha yangu ilikuwa KGB. Bwana Yesu asifiwe. Hata sitakangi kuikumbuka. Ilikuwa KGB maisha yangu. Walikuwa wanasema ni KGB. Nafungua mtu pale ametembea kwangu. Come out in the name of Jesus. Nasikia pepo ikienda ingine ikatokea hapo. Imagine kisio kisema, huyu si ni KGB. Tena kujua KGB ni nani? Wakaniambia, nikasema, ni KGB. Huyo ni KGB mwenye tunatafutanga. KGB ni nani? Si ni watu nakuitanga KGB. Tumeweka picha yako huko. Praise the name of the Lord. So kitambo walishambulie. Walinipatia jina inafanana na ile maisha wanataka kusukuma kwangu. So maana ni KGB. Hata Muujiza. Uliza Emmanuel. Hallelujah. Mpaka dada mwingine alitupikia ikiwa na hizo takataka. Kumbukanga hiyo kitu. Hallelujah. Alichukua hivyo akaweka tu na akatupikia. Tukaachana na omena. Tukakuja kuvuvukia mahali tukaipenda tena tukiwa na Emmanuel. Naye akawa na line kuhusu upishi. Huyu Emmanuel akawa na line kuhusu upishi. Anataka kuondoka kwa zile tradition za kuchemsha maji, papisha omena twende. Inakuwa nini? Inakuwa kama joto joto. Unaosha ndio. Niangalie ndugu asiwe katika online, msiniumize hapa. Praise the name of the Lord. So Emmanuel akaanza kutafuta kambinu kake. Sasa tunachukua omena, anachukua nangu anaiweka kwa sufuria, naiweka kwa stove. Tulikuwa na ka stove by then. Zinachemuka. Zinachemuka. Sasa nilijulia omena iko na mifupa wakati huo. Tunyama tuote tumeenda. Na sasa anakaanga na nyanya. Unatafuna kisu imejaa kwa mdomo. Nilijulia omena iko na mifupa hapo. Huyo mwingine naye ametupikia ikiwa na kila kitu mpaka konokono. Sasa hiyo ndio mende inakuimbia. Unasikia umekaliwa, mende iko hapa na inapiga kwik kwik kwik. Ndio kachoni inaitwa cockroach. Napiga hapa kama jogoo. Kulikuzimu ananiita kajibi. Maana ile maisha na ile roho amenipatia ndio hiyo. Nilihangaika sitakai kukumbuka. Kajibi mpaka mwili imeendea wapi? Pale. Praise the name of the Lord. So that is the saddest thing. Kwanza wanatoa spirit yako na ufanisi wake. Nisikize tu. Ufanisi wote wanaondolewa. Kila kitu inaondolewa. Badala ya manukato unapewa uvundo. Praise the name of the Lord. Badala ya mali unapewa umaskini. Badala ya afya unapewa mahangaiko na tabu, magonjwa, takataka nyingi hapo. Vyakula vyenye nzuri zinaondolewa, unapewa vitu ambazo hazieleweki. Hallelujah. Sasa wanakupatia jina. That is the saddest one. Nataka tuombe ndugu zangu. Sasa mimi wakati nilijua ananiita kajibi Elisa, ndio pale nilipambana yangu yote. Nikasema my name, mimi sio kajibi. Hallelujah. I know my name. Praise the name of the Lord. Bado ametwaa ile ya kubarikiwa. Wameiondoa ile ya ufanisi na mali na vitu nzuri wakaondoa. Baba mwingine kule kwetu habari kama mama. Saa hiyo anajisifu akisema Kioko na nyumba yake makeki ya matatu. Kioko na nyumba yake watavanga matambara. Nashindwa kwa nini anaongea hivyo. Kumbe ametoa kuzimu ananiita kajibi. So mtu akiniletea vazi ataileta ambayo ameninunua mtumba, akaivaa ikamtosa, ndio analeta. Hata kanisani mama anakumbuka watu wanatumia carpet, naikumbuka tuliichoma that night.
Ya nyumba. Si ile carpet ya carpet ni hii tu. Hii na hii tutaita carpet kweli? Ni hii. Hata si hii, hii ni bora, hii ni klasi. Hiyo ingine inaitwaje hii ya kuraruka raruka? Kono uliipata. Inaitwaje? Hii tunapimanga mita 200 hiyo. Saa ile anataka kubadilisha. Si unajua kwanza imeraruka raruka. Pasa analeta nini? Carpet church. Kanisa ikajaa matani. Ikajaa matambara. Madhabahu ni makapeti ya matambara. Uliza mama ndio huyu. Vitambaa, ungepata kitambaa kama hii? Huwezi, ungepata. Na ile mtu ametumia sasa anataka kuchange. Sasa analeta wapi? Ana kuzimu anaita ule pastor kajibi. Wamempa hiyo roho. Wamempa vitu kama hizo. Sasa ulimwengu wa kuonekana utaita vitu kama hiyo. Tulizie jirani kwa upole. Nini wanakupatianga? Praise the name of the Lord. Kuna jina Purity. Wacha hii unajua. Inaambatana na hiyo spirit. Zakayo my namesake. Kuna jina walikupandika. Praise the name of the Lord. Then wanakuita naye. Hata hii wiki nilifanya utafiti, maana Bwana alikuwa amenipatia neno, nikaamua katikati ya wiki wanafanya makombozi hapa kanisani. Nikapata mtu mmoja, nikawa nafanya nini ukombozi. Nikapata majina mawili kwake. Praise the name of the Lord. Na huwa walikuwa wamemtembelea. Anakaa first ama second floor. Kwa hapo ni pazuri, pako na tiles everything. Anaona konokono inaingia kwa nyumba yake. Pole pole. Maana wanatembea kwao. Walikuwa wamempatia spirit na majina tena mawili, moja ya Kiislamu na ingine ya Kiswahili ilikuwa inaitwa Kadogo. So vitu za huyu mwana asiwezi enda mahali maana ni kadogo. Sema ni dada, sema ni ndugu anataka kuona anaitwa Kadogo, ataoa nani? Nani ataoa mtoto? Nani ataolewa na mtoto? Nani atapatia mtoto kasi ya heshima? Nani atamwaminia mtoto na mali? Njoroge, tuseme wewe ni tajiri mkubwa, wewe ni tajiri mkubwa. Tatuache kusema hivyo. Njoroge, wewe ni tajiri mkubwa. Sema amen, niko na nguvu ndugu yangu. Unaweza patia mtoto amanage vitu zako? Huwezi. Ama kwa unaweza? Huwezi. Mandela kuwa mzuri sana, unaweza? Praise the name of the Lord. So hicho ndicho kiwango alikuwa amewekwa. Maana kila roho wataisukuma wakichange, wanakupatia jina inalingana na ile roho ambayo wanakupatia. Washindwe na wakufe nayo. In the name of
Jesus.
Hiyo ndio inaniumizanga moyo. Unaitwa nani? Hata kama hujui, weka moyoni, ninayo jina. Sema Bwana Yesu. Kani kana kwamba unaona hiyo jina. Sema Bwana Yesu, hiyo jina walinipatia na ile roho walinipa, wali exchange spirit yangu za ufanisi za kwenda mbali, wakanipa spirit za kuteseka na kuhangaika, na ile jina walinipatia inayoambatana na hiyo roho, kwa jina la Yesu ninaiangamiza na kazi zake kwa maisha yangu na mishoni zao kwa maisha yangu. Taiteketeza hiyo jina, taiteketeza hiyo roho, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu na kazi zako, na Milele yote. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo kitu pekee ndio inaniumizanga moyo. Praise the name of the Lord. Siku zile Emmanuel anapiga tukipata mchele, mpaka hata inaiweka ile inaitwa icing sugars na chumvi. Hapo ndio kaka chakula kazuri kametukushia. Sasa kikiwekwa icing sugar bwana na chumvi, mtakula kweli? Mpaka niliona siku hiyo amepakua, najua napenda mchele. Kaona amepakua, sasa hiyo nafurahia mtoto anakula. Naona amechota vijiko mbili tatu. Naona anarudisha. Kamuuliza Emmanuel, kwani wewe ni mgonjwa? Kaniambia hapana. Na kwani ni nini mnafanya mchele usikule? Kumbe ameweka icing sugar na chumvi. Na ndio kachakula kalikuwa afadhali. Lakini kuzimu wanaitana katibi. Thank you Jesus. Sema Bwana Yesu, komboa nafsi yangu. Now, roho ya kuwekewa mipaka kwenye kitabu cha First Kings, hiyo spirit ambayo anakupatia na kuwekea mipaka. Iko sawa Faith? Na kuwekea mipaka. Second First Kings chapter number 2, First Kings chapter 2:36. Inakuuma kama mimi ama inauniuma peke yangu? Some of the life tunaoishi, Mary, mama, wewe ni saidi. Some of the life ambazo tunaishi si zetu. Unaweza pewa maisha na ukahangaika na ukasumbuka na ukapitia mapito mengine magumu sana. Si ni kweli Mary? First Kings chapter number 2 verse number 36. Soma ukifika Mandela na kila mwingine kuna.
Then the king sent and summoned Shimei
Summoned Shimei, said to him,
and said to him, Build yourself a house in Jerusalem
you build yourself a house in Jerusalem.
and dwell there and do not go out from there to.
Just dwell there and don't go out today.
For one day you go out and cross the brook Kidron.
Siku utakapoondoka
Know for certain that you shall die.
na uvuke ile Sihoni ni Kedron whatever hiyo, siku hiyo utakufa
Your blood shall be on your own head.
na damu yako itakuwa kichwani mwako mwenyewe.
And Shimei said to the king,
Shimei said to the king,
What you say is good,
kitu ambacho umesema ni kizuri,
as my lord the king has said,
ndivyo my king umesema,
so will your servant do.
hivyo ndivyo mtumishi wako nitafanya.
So Shimei lived in Jerusalem many days.
Shimei akaishi pale Yerusalemu siku nyingi.
But it happened at the end of 3 years
Ikawa baada ya miaka mitatu
that two of Shimei's servants ran away to Achish,
watumishi wawili wa Shimei wakaondoka.
son of Maacah, king of Gath.
Tende
And when it was told Shimei,
wakati Shimei aliitwa,
Behold, your servants are in Gath.
akaambiwa watumishi wako wako kule Gath.
Shimei arose and saddled a donkey and went to Gath to
Shimei akaamka akachukua punda na akaenda Gath
Achish to seek his servants.
kuchukua watumwa wake,
Shimei went and brought his servants from Gath.
akarejesha watumishi wake.
And when Solomon was told that Shimei had gone from Jerusalem to Gath and returned, the king sent and summoned Shimei and said to him, Did I not make you swear by the Lord
Twende, twende. I say to him, si nilikuita ukaswea kwa jina la Bwana
and seemingly warn you, saying,
na nikakuonya kwamba
Know for certain that one day you go out and go to any place whatever you shall die.
ehe,
And you said to me, What you say is good, I will obey.
ehe, twende,
Why then have you not kept your oath to the Lord and commandments with which I commanded you?
Twende. Twende.
The king also said to Shimei, You know in your own hearts all the harm that you did to David my father.
Twende. Sasa analipiza, maana babake alikuwa amemwambia Shimei alinitusi na kunilaani. Siku nilikuwa nakimbizwa na ndugu yako Absalom, kalinilaani kwa siku pale haendi kaburini kwa amani. So akamwekea mtego, na hivyo ndivyo mioyo yetu na nafsi zetu hufanywa. Kunawekewa viwango na mitego. Siku utapita kwa hii kiwango, kama ni pesa ulikuwa unajaribu kuweka, ugonjwa na aje, hiyo ni mtego. Unapambana, una save 50,000, una save 100 inafika. Praise the name of the Lord. Inabaki unafika 90, unasonga. Kabla hujafika 100 ndio ufanye ile kitu ulikuwa unakusudia, kitu kinatendeka. Haleluya. Ile pesa inaenda, unarudi square one. Kuna ng'ang'ana, kuna songa. Haleluya. Tena unapanda, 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 unafika pale. Kabla hujafika kitu inatendeka. Unagonga, unaenda tena square zero. Mtego, viwango huwezi pita. Maana siku ile walisema kusiache Mutua apite kiwango fulani. Praise the name of the Lord. So Mutua atang'ang'ana, asonge, akaribie. Saa ile amekaribia, anaona ni hapa kitu inafanyika. Ile Mutua anarudi square one. Mutua anang'ang'ana, ananunua gari, anaigurumisha, naenda mashambani. Wale wa kukumbushana wanaenda wanakumbushana, wanasema mnakumbuka vile tulisema hiyo gari isifike Nairobi. Ya pasta mwingine ikawa sasa iwezi move mbele, ati reverse pekee ndio inaenda na amefika mashambani. Reverse kaenda mechanic, akaja akatengeneza, kajaribu kuweka gea, inarudi nyuma, maana isifike wapi? Na Nairobi. Na gari ikakwama mashambani. Nikaona na macho yangu, sikuambiwa. One of our neighbors tulikuwa tunafanya kazi kwa railway, kamefanya retire, then analetwa nyumbani, magari yakaja kule kwetu ya nguvu sana, yakimleta wapi? Retire. Mzee mmoja nisimtaje, maana nawekanga vitu kwa Facebook na kwa nini wasimjue. Kasema alikuwa anapenda kusema hao, si ilikuwa hivyo? Alikuwa anapenda kusema hao. Ngoja niongee kwa Kiswahili. Ule ametaka kuvuka maneno yetu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Gari ikaenda, kasema haitapita mahali fulani. My brothers and sisters, Ukambani hakuna uchawi, ilipungua. Wakamba wa leo hakuna uchawi, imepungua. Yule magari ikakuja pale, mzee alisema haitapita, haikupita, ilikwama kwa nchi kavu.
Tukaitwa shuleni twende tukaisukume. Dereva akaambia wengine, pandeni juu gari iwe nini? Mzito. Wengine sukumeni. Anaweka gia, inafanya brrrr, inatoa moshi. Iwezi songa. Nchi kavu sieti ni mahali ati kuna matope. Kavu zikakwama zote mbili. Sasa mzee mmoja ambaye alikuwa na hekima akaenda pale kwa driver akamwambia dereva, hii gari utapambana nayo na itawakia moto hapa. Haiendi. Siku nitawapeleka kuona kwetu, nitamniulize niwaonyeshe hiyo maeneo. Sawa. Nikiwapeleka twende kwetu, tafadhali mnikumbushe, maana tutapitia hapo niwaonyeshe. Sasa mzee mwenye nini akaenda kaambia driver, maana huyu mzee hashaona pesa kwa muda mrefu, wewe mpatie mia ngapi? Mbili. Ilikuwa pesa nyingi wakati ule. Utaona hii gari imeenda. Sasa akaenda huyo mzee alikuwa pale, kaenda kamuita majina mazuri nau. Sema Bwana Yesu, sita worship. Sema kwa sauti. Ongea kwa Kizungu. I will not worship. Sema na Kizungu hiyo. Sema kama komanda. Yes. Praise the name of the Lord. I will not worship my enemies. Sasa akaenda akajaribu kumbembeleza. Kamwambia, temea hii gari mate. Tafadhali tuondoke. Sisi hatukuwa na ubaya. Sisi tulikuwa tunakuja tu ndio tufike tu salama. Mzee, kuja utemee gari nini? Mate. Tumekupatia kasukari shilingi mia ngapi? Mbili. By then sukari ilikuwa inatoka kilo shilingi 10. So si 200 ni nyingi. Mzee akacheka akafurahia sana, akasema mfike salama. Kaenda kwa gari, kaizunguka, akasema ni chao. Yaani hapa ni Wakamba simtafsiri nikiongea kama yeye. Na hao Wakamba tafsiri. Hao kwani chao kesi ye ngali ngali ukwamitwe ni chao kwa mkano hivi. Kabla driver panda wene. Gari kang'oka. Ikanda. Maana kuna maneno alikuwa ameongea katika hiyo village. Praise the name of the Lord. Na huyu anataka kupita hiyo mipaka. My people, Daniel alikuwekea mipaka ambapo huwezi fika mahali unaenda. Sema Bwana Yesu, I break it. Siurushe miguu. I break it. Hiyo mipaka, I break it. In the name of Jesus. Tuangalie ingine ndio tuombe. Ezekiel chapter number 36:26. Ezekiel. Tutaomba na hii. The name of Jesus. Ezekiel chapter number 36:26. Ezekieli 36:26. Soma ukifika. Soma kwa Kiswahili. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama.
A new heart I will give you,
A new heart I will give you.
and a new spirit I will put within you.
And a new spirit I will give you.
And I will take out
And I will take out
of your flesh the heart of stone,
out of your flesh the heart of a stone.
and
Moyo usiyeweza kuzaa. Wakamba na wachawi wale wengine wanaroganga kwa mawe.
Wanasema huyu ataendelea mawe iki, atanenepa kama mawe iki, simumalize kinenepa. Atazaa wakati mawe itazaa. Ataongezeka siku ile mawe ile itafanya nini? Itaongezeka. So anasema I will take out of your flesh the heart of a stone.
And give you a heart of flesh.
Nikupatie moyo wa nyama
And I will put my spirit within you
na niweke roho yangu, roho ya mafanikio.
and cause you to walk.
Enda pole pole. Kwanza nikuweke moyo wa nyama, maana nyama zimetoka katika udongo. Katika udongo tunaweza panda majani chai, kwa mawe tunaweza panda. Praise the name of the Lord. Kwa udongo tunaweza panda kahawa, kwa mawe tunaweza panda. Tunaweza panda mahindi, maharagwe, ngandamia, sema ingine, mchele, ngano. Kwani hamjui? Simuseme mawele, sema hata na Kizungu, si ungesema banana. Praise the name of the Lord. Si ungesema nazi, si ungesema mitende. Haleluya. Lingine nini tamu unapenda? Unaweza panda melon. Ingine. Nani wananipigia masaa kama haya? Sitachukua simu yako. Praise the name of the Lord. Hey, no.